Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wana wapendwa wa Mungu, karibuni sana kwenye adhimisho la Ekaristi Takatifu. Leo ni Dominika ya 26 ya mwaka A wa Kanisa. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu, wewe unaonyesha enzi yako kuu, hasa kwa kusamehe na kuhurumia. Utumwagilie daima neema yako, tupate kuzishiriki baraka za mbinguni, sisi tunaokimbilia ahadi zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya 25 hadi aya ya 28. Bwana ameniambia hivi: ninyi mwasema njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu siyo iliyo sawa? Njia zenu sizo zilizo sawa? Mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, atakufa katika uovu huo. Katika uovu wake alioutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake alioutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai. Kwa sababu atafakari na kugairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi hata kufa. Neno la Bwana. Kumbuka rehema zako, Bwana. Kumbuka rehema zako, Bwana. Kumbuka. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Kumbuka rehema zako, E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuweko tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala mausi yangu. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, E Bwana, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya wema wako. Kiitikio. Kumbuka rehema zako, Bwana, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema Mwema na mwenye adili. Kwa hiyo atawafundisha njia wenye dhambi, wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Kiitikio. Kumbuka rehema zako, ee Bwana, kumbuka rehema zako, ee Bwana, kumbuka rehema zako, ee Bwana, kumbuka. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Ikiweko faraja yoyote katika Kristo, yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ikiweko ushirika wowote wa Roho, ikiweko huruma yoyote na rehema, ijazeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mamoja, msitende neno lolote kwa kushindana wala msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na muhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Sura ya 21 aya ya 28 hadi ya 32. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee, mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohane alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, leo ni Dominika ya 26 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu yote yanazungumzia huruma ya Mungu na msamaha, kwamba Mungu yuko tayari kusamehe kwa wote wanaomwendea. Yuko tayari kwa huruma yake kuwasamehe wote. Ndio maana maneno tuliyoimba mwanzoni, sijui kama mliyafuatilia vizuri. E Bwana, yote uliyoyatenda umeyatenda kwa nini? Kwa haki. Ila sisi wanadamu tumekukosea, tumetenda dhambi, hatukuzitii amri zake. Si tu hatukuzitii, bado tunaendelea baadhi yetu kutokuzitii amri zake. Mnafahamu ziko ngapi? Amri za Mungu ziko ngapi? Kwa staili mnavyokwenda hivyo, ipo siku mtasema zipo 12. Alipoulizwa swali Yesu, amri kubwa au kuu kuliko zote ni ipi? Alisema umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Na ya pili inafanana na hiyo, mpende na jirani yako. Kuna amri ngapi?
Hapo niwaombe msome maandiko vizuri. Ni 10 lakini zenye maana ya kumpenda Mungu na kumpenda mwanadamu. Amri ya mapendo. Somo la kwanza ambalo tumelisikia, Nabii Ezekieli anawaambia ndugu zake walioko utumwani Babeli. Wako utumwani hawa wanaoambiwa, wapo kwenye shida, kama tulivyosikia katika somo la kwanza Dominika iliyopita. Kama mnakumbuka vizuri, mwaka 597, wengine wasema 96, hapo mfalme wa Babiloni Nebukadneza alikwenda Israeli, Yuda, akawapiga, akawapeleka watu wengi na hasa askari na watu mashuhuri. Jumla ilikuwa ni 14,000 na kitu waliochukuliwa. Baadaye mfalme wa Yuda akaasi, wakarudi. Akarudi Nebukadneza mwaka 587, kwingine imeandikwa 86. Akawapiga, hekalu akalivunja. Kumbe wengi mno walipelekwa utumwani. Kumbe Ezekieli huyu nabii alikuwa ni kati ya watu wa kwanza kupelekwa utumwani, askari na watu maarufu au mashuhuri. Yeye yuko humu, alikuwa utumwani. Kumbe anawaambia hawa ndugu zake wakiwa utumwani Babeli, ninyi mwasema njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu siyo iliyo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, atakufa katika uovu huo, katika uovu wake alioutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake alioutenda na kutenda yaliyo haki, halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai. Kwa sababu atafakari na kughairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi, hatakufa. Anaendelea kuwakumbusha kwamba hata kuja kwetu sisi huku utumwani ni kwa sababu tulimkosea Mungu. Si kwamba njia za Mungu ni tofauti, si haki. Sema sisi njia zetu ndo zimepinda, hatwendi kwa Mungu, hatwendi pamoja na yeye. Kumbe anawakumbusha kama ulitenda wema, ulitenda mema, ukagaidi ukatenda mabaya, utakufa katika uovu huo. Ndio hapa anawakumbusha, afadhali mgaili, mtende yaliyo mema, mwache uovu. Mkitenda yaliyo mema, Mungu atasahau maovu mliyoyatenda kwanza, atakumbuka haya mema mliyoyatenda, atawasamehe, mtakuwa hai na hamtakufa. Tumeambiwa kwamba katika kutenda kwetu tusijiangalie kwanza sisi, tuangalie wengine, tuwahudumie wengine. Na hayo mkumbuke yamesemwa waziwazi katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 31 au aya 31 mpaka ya 46, akiita, njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari. Hawa wanaoitwa ni wale wanaotenda haki, ni wale watakaotenda haki, ni wale waliotenda haki. Kwa nini? Nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, alikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa na kifungoni mkaja kunitembelea. Baba, tulikuona wapi tukatenda hayo?
Kwa vile mlivyowatendea wale ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mlinitendea mimi. Na ndivyo anavyotuambia Mtakatifu Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 kwamba kama huwezi kumpenda huyu ndugu yako unayemuona, huwezi kumpenda Mungu usiyemuona kwa macho haya yetu. Kumbe tunaitwa kutenda haki kama alivyotenda kwa haki Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliacha utukufu wake akaja hapa duniani, na alipoonekana na umbo kama sisi, narudia sehemu hiyo, alipoonekana ana umbo kama sisi wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii, na utii wake akaenda mpaka mauti ya nini? Mauti ya nini? Alitenda kwa haki, alitenda jinsi Mungu alivyokuwa anataka. Ndio maana alimwambia yeye mwenyewe, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini siwe kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako, bali haki yako. Kumbe alitenda hivyo kwa sababu ya kumhurumia mwanadamu, ni kwa sababu ya huruma yake mwanadamu asije akaangamia. Ndio maana vile vile katika somo la kwanza Nabii Ezekieli anawaambia tutende vyema tuweze kupata huruma ya Mungu. Atakayetenda mema akagairi mabaya atahurumiwa, atasamehewa, hatakufa. Huo ndio wema wa Mungu, huo ndio upendo wa Mungu, hiyo ndiyo huruma ya Mungu. Tumepewa mfano katika somo la Injili. Somo hili mkisoma sura nzima ya 21 kitabu cha mwinjili Mathayo, mkumbuke ni kipindi kile ambacho Yesu alikwenda Yerusalemu kwa shangwe, akiimbiwa hosana, hosana, hosana. Akafika kule hekaluni akawakuta watu vurugu, akawafukuza mle, akaanza kuongea nao, akaanza kuwafundisha. Sasa sehemu hii anaongea na makuhani, sehemu hii anaongea na wazee mle mle hekaluni, bado hajarudi nyumbani. Na kipindi hiki kama mnakumbuka vizuri, alipokwenda huku hakurudi mpaka mauti yalipomkuta, mpaka alipokufa. Alipoteseka akafa akafufuka. Ilikuwa mara yake ya tatu anakwenda Yerusalemu. Hapa anaongea na makuhani na wazee wa kanisa. Pengine ninaposema hivi, wote hapa mliobatizwa ni makuhani, tunashiriki ukuhani wa Kristo kwa njia ya ubatizo. Kumbe sasa anaongea na sisi. Sema kafikiria, aha, kumbe alikuwa anaongea na mapadre. Ndio, nasi kwa ubatizo wetu ni mapadre. Kumbe anaongea na nani? Na sisi. Mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, wa kwanza akaambiwa, akasema naenda, hakwenda. Wa pili akaye sitaki, baadaye akatubu akaenda. Akawauliza swali, kati ya hao wawili aliyetenda kwa haki ni nani? Aliyetenda vizuri ni nani? Wakamjibu, ni nani? Ni yule wa pili. Yesu katika wao walipojibu hivyo, yeye anaendelea, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kutoka kwenye mfano huo mpaka kuwafikia wahusika wenyewe. Kumbe waliokuwa wanasemwa wana wawili ni wao wenyewe. Kivipi? Somo hili ni waombe taifa la Mungu tulielewe namna hii. Hapa kuna watu na hasa Mafarisayo, waandishi, Masadukayo, walijihesabia wao ni watu wenye haki.
Walijiona wao ndio watoto wa Mungu kuliko watu wengine. Yesu amewaambia hivi, kwa sababu Yohane alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Wakajikuta ule mfano aliotoa wahusika walikuwa ni wao. Hawa ambao ni watoza ushuru, naomba niwasomee kidogo katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 3 aya ya 10. Wakati Yohane Mbatizaji anahubiri, aliwaambia haya. Hapo watu wengi wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu, aliye na kanzu mbili atoe moja kwa mtu asiye nayo, na mwenye chakula afanye vivyo hivyo. Hata watoza ushuru wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, nasi tufanye nini? Akawajibu, msitoze kupita kiasi chenu. Aha, wakakumbuka kumbe hatutakiwi kufanya hivyo, wakatubu. Walimwendea wakatubu. Na katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 7 mstari wa 29 na wa 30, hapo watu wote waliomsikiliza hata watoza ushuru waliikiri haki ya Mungu kwa kuupokea ubatizo wa Yohane. Bali Mafarisayo na wanasheria walilipinga azimio la Mungu juu yao, wakikataa kubatizwa naye. Ndio maana Yesu anawaambia, wanawatangulia hawa mnaowadharau. Waligoma kabisa. Wanagoma kwa sababu wao wanajiona hawana dhambi, wao wanajiona hawastahili kuhubiriwa, wao wanajiona kila kitu kwao ni chema, hakuna ubaya miongoni mwao. Lakini vile vile tukumbuke katika kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 4, yule mama aliyemkuta Yesu kwenye kisima cha Yakobo. Yesu yupo pale kisimani, mama mmoja Msamaria amekuja kuchota maji. Wakaanza mazungumzo. Naomba nianzie aya ya 16. Walipokuwa wanaongea kwenye sura ya 4 mstari wa 16. Yesu akamwambia, nenda umuite mume wako uje naye hapa. Mwanamke akajibu, sina mume. Yesu akamwambia, umesema kwa haki, sina mume, kwa maana ulikuwa na waume watano, na yeye uliye naye sasa siye mume wako. Alikuwa na wangapi huyu? Alikuwa na wangapi? 6. Makahaba wanawatangulia. Yesu anamwambia, umesema vyema kwa haki kabisa kwamba hauna mume. Huyu uliye naye zaidi ya wale watano, hata huyu sio wa kwako. Inavyoonekana huyu alikuwa ni mume wa mtu. Alikuwa mume wa nani? Huyu mume uliye naye si wa kwako, manake ni wa mwingine. Hapa hampo mnaoishi na mnaoishi kama mama huyu. Huyo mume ni wa nani? Ni wa mke wake. Sasa Yesu anawaambia hawa Waliohubiriwa kwa sababu mliwaona ni wadhambi, na ndivyo ilivyokuwa. Watoza ushuru kwanza walikuwa wanatoza ushuru hela ya Kirumi yenye sanamu ya Kaisari ambaye ni mpagani. Kumbe walijiona wanatoa hela yao, wanatoa ushuru wao kwa wapagani. Kumbe hawa ambao ni ndugu zao wanaowalazimisha kutoa kodi hii, wanawalazimisha ili watoe kwa miungu. Kumbe walikuwa wanaonekana ni watu ambao walikuwa ni wadhambi wa kufahamika, hawa watoza ushuru. Lakini vile vile kwenye kutoza kwao waliweka cha juu kwa ajili yao wenyewe. Hawa makahaba kwa sababu ya kipato chao na wao kuwa kidogo, walijiongezea kipato kwa njia ambayo si halali, si haki, kwa njia ya kuuza miili yao. Maeneo yetu hawapo? Maeneo yetu watu wa aina hiyo hawapo? Taifa la Mungu watu wa aina hiyo hawapo? Humu ndani hampo? Wapo tena. Huko nje si wapo? Humu ndani mpo hampo? Mpo, hongera. Kumbe walifahamika hawa ni wadhambi wanaofahamika. Sasa Yesu anawarudisha hawa, wanawatangulia. Lakini tukirudi kwa wana hawa wawili, huyu mmoja aliyesema ndio na hakwenda, walikuwa ni wana wa Israeli waliojiona sisi neno tunalifahamu, sisi tunamfuata Mungu, lakini hawatendi haki, hawazishiki amri za Mungu. Ndio maana huyu alisema naenda, hakwenda. Lakini vile vile tuwaweke na watu wengine wapagani walioonekana ni wadhambi, hawamjui Mungu, lakini walipohubiriwa walilishika neno la Mungu. Mmojawapo ni huyu mama niliyesema katika sura ya 4 ya kitabu cha mwinjili Yohane, aliyekuwa Msamaria. Kumbukeni Yesu aliwahi kwenda huko wakamtimua, hawakulipokea neno, lakini waliongoka. Mama huyu alipohubiriwa, baada ya kuambiwa huyu sio mume wako uliye naye, akasema inawezekana wewe ni nabii wewe. Yesu akamwambia ni kweli, huyu unayesema naye ndiye. Akatoka pale akaacha kuchota maji, akatoka pale akasahau alivyokuwa amemwambia Yesu kwamba nyie hamchangamani na sisi. Akaenda kuwahubiria watu. Akaenda kuwahubiria watu, njoo muone mtu aliyeniambia mambo yangu tokea nimezaliwa mpaka leo. Anawahubiria, akawaleta watu kwa Kristo kwa sababu ya neno la Mungu, pamoja na watoza ushuru na makahaba, kwamba walihubiriwa kwanza, hatuji huko, hatuchangamani, lakini baadaye wakatubu wakamwendea. Tuje kwetu hapa, wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuje parokiani kwetu hapa, huwa tunapiga kelele, nitumie maneno haya, tunaongea sana, muwe mnawahi misa. Ndio, hamsemi mnawahi wote, mnawahi wote. Akina baba tuwe tunakwenda kwenye jumuiya tuwafundishe watoto wetu imani, kama wajibu wetu wa kwanza kwa watoto ulivyo. Wajibu wa mzazi ni kumfundisha mtoto wake imani. Twende na watoto wetu, twende kwenye jumuiya waone. Ndio tunakwenda. Mnakwenda wote? Sasa muingie kwa wana hawa wawili. Nyote mnaenda? Nyote mnaenda? Mlitangaziwa wiki ngapi zilizopita? Wanaume twende Loyola huko, tutakaa na baba askofu, kuna moja mbili, ndio. Mlikwenda wote? Nyie ni wana kati ya watoto wawili hawa, ni mkubwa au ni mdogo? Huyu aliyesema ndio alikwenda? Alikwenda? Mimi naongea na nyinyi, siko peke yangu hapa. Alikwenda? Hapana. Kumbe na sisi na yule aliyeambiwa hatuna tofauti. Pengine kuna uwezekano tukawa ni ndoa jukuu wake yule. Tuna damu moja. Tuna damu moja.
Tunarithi ule ubaya wa huyu mtoto wa kwanza. Tunakuja hapa huwa tunawaambia unapoingia kanisani zima simu. Nyote mlioko humu simu zenu zimezimwa? Zimezimwa? Ni mtoto wa kwanza au wa pili? Nitazima. Naambiwa kabla kuingia kanisani zima simu zenu. Baadhi yenu kabisa mnaamua unaondoa kamulio tu ghafla, subiri, samahani, bado niko kanisani, padri amehubiri muda mrefu. Ndugu zangu, taifa la Mungu, mara nyingi sana kanisa linahubiri, na si tu kanisa, Yesu mwenyewe. Kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 11 mstari wa 27, 28 na kuendelea huko. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kuelemewa na mizigo, njooni kwangu. Baadhi yenu mnasemaje? Kuna mafuta. Mnataka mkafanye nini? Anaita yeye mwenyewe, nasi mdomo wake tunawaambia huo ni ushirikina. Huo ni ushirikina. Mnasemaje? Kweli tuache mafuta kweli tuje kwako? Na anapoita anasemaje? Nataka mahali nilipo wawe pamoja nami, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa Baba. Wawe pamoja na mimi. Yohane sura 17 mstari 24. Wawe pamoja na mimi. Nyie mnasemaje? Hatutaki, kuna mafuta. Sasa ni mtoto wa kwanza au mtoto wa pili? Ni mtoto wa kwanza au mtoto wa pili? Si afadhali ugairi uache uovu huo? Na nimewaambia mara nyingi sana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 na kuendelea, anasema hivi: najua matendo yako, wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa baridi au moto. Jinsi ilivyo wewe ni vuguvugu, si moto wala si baridi. Kwa hiyo nitakutapika. Hapa kwangu ameandika nitakutema. Neno libaki hilo hilo. Nitakutapika utoke wapi? Kwa sababu uko huku, uko huku, uko huku, uko huku. Kipindi hiki ni cha kampeni. Kumbe kama tunataka kweli kuikimbilia huruma ya Mungu, lazima tubaki kwa Kristo. Lazima tuwatangulize wengine, kama Yesu mwenyewe anavyotuambia, hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Kwa ajili ya rafiki yake. Kumbe na sisi tutoe upendo wetu, tujitolee, tujitoe, tuweze kuwahudumia wengine, tuweze kutenda haki popote pale tutakapokuwa. Popote pale tutakapokuwa. Popote pale utakapokuwa, lazima uwe ni mwana wa Mungu. Afadhali uache uovu wako, ubaya wako, dhambi zako, uweze kumrudia Mungu. Kumbe muone sasa, tunayoambiwa sio ya watu walioko mbali, ni kwetu sisi hapa. Ni kwetu sisi hapa. Kumbe tunahitaji kubadilisha mtazamo. Tunahitaji kurudi kwa Mungu. Tunahitaji kuwa kama Yesu kwanza, ambaye hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akaachilia utukufu wake, akatoa hali yetu sisi wanadamu, akawa na umbo kama sisi wanadamu. Na alipoonekana ana umbo kama sisi, alifanya nini? Alifanya nini? Alijinyenyekeza. Kumbe ubinadamu wetu unakwenda sambamba na unyenyekevu. Sasa Alhamisi ni tarehe 1. Tarehe 1. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Tunaanza mwezi wa Rozari. Tutakuwa na misa jioni saa 11. Mtafika nyote? Nyote mtafika? Taifa la Mungu, nyote mtafika? Hapana.
Ili baadaye mseme ndio. Nyote mtafika au hamtafika? Mtafika. Tutaona. Lazima tuwe tayari kusali na mama yetu Bikira Maria. Tusali rozari, tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Tumuombe mama yetu Bikira Maria atuombee siku zote, tuweze kuongoka, tuweze kutubu, tuweze kuwa kati ya wale watoto wawili, kuwa huyu mtoto mdogo wa pili aliyetambua wajibu wake. Nahitaji kutekeleza kazi hii, nahitaji kwenda kufanya kazi kwa Kristo, kama Yesu mwenyewe alivyomsikiliza baba yake akawa tayari kufa kifo cha msalaba ili amkomboe mwanadamu aliyekuwa anaangamia. Nasi tutakapoona wanaotaka kuangamia, tuwarudishe katika bandari ya huruma ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame. Na sadiki kwa Mungu mmoja, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, hapa duniani kila mtu anatunuka kuwa mkubwa kuliko mwenzake. Yesu anatuita kumsikiliza na kumfuata, lakini pengine tunajiendesha kama watoto wa mfano. Tunasema ndiyo, lakini hatufanyi kitu. Pengine tunakataa kwanza na baadaye tunajuta na kutimiza tunayoambiwa. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Yohana Mbatizaji alidai watu watubu na kuacha njia za dhambi kwa kuwatangazia hukumu. Utukumbushe kwamba tunahukumiwa katika matendo yetu. E Bwana, kusema ndiyo bila kutimiza ndiyo yetu haifai. Kwa hiyo utuhimize kutimiza matendo yetu ya imani. E Bwana, ulisema kwamba kondoo wako wanatambua sauti ya mchungaji. Utusaidie kutambua sauti yako na kuisikiliza. E Bwana, unampa kila mtu nafsi ya kukuongokea. Uwasaidie wale wanaotafuta njia ya kurudi kwako. E Bwana, unawaongoza walio wako mara kwa kuwapa baraka tele.
Pengine unawaongoza kwa shida na taabu. Ushike mioyo yetu tusikwazike kwa dhuruba za maisha na kukata tamaa. E Bwana.
E Mungu Mwenyezi, unataka kutuimarisha katika misukosuko ya maisha yetu. Uyapokee maombi yetu tunayokupelekea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu na yenu kubalike na kupokelewa na Mungu Baba Mwenyezi. Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu hii kupendeze, nayo itufungulie chemchemi ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha. Takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana. Barikiwa mwenye kuja, barikiwa mwenye kuja kwa jina.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na uokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francisco na askofu wetu mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tuna thubutu kusali: Baba yetu, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Taifa la Mungu, mpeane amani. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Tazama Mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu. Mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi tupate uzima wa milele.
Bwana, likumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa sababu umenitumainisha. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu. Tuombe. Ee Bwana, fumbo hili la Ekaristi lituponye mwili na roho. Katika maadhimisho haya tumetangaza kifo cha Bwana, na baada ya kushiriki mateso yake utujalie kurithi pia utukufu wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.